Naam, fikiri tumesikia hutuba ikituelezea habari ya mwanadamu kufadhiliwa, kupewa akili. Hii ndio inamtofautisha mwanadamu na wanyama, kwa sababu sisi wote tuna nguvu. Kuna wanadamu wana nguvu kama wanyama, wana kila kitu kama wanyama, yaani yale mambo ya wanyama wote na sisi tuko nayo vile vile, isipokuwa tofauti kubwa ya wale na sisi ni kupewa akili ambayo inapokea ilmu. Hii ndio tofauti kubwa. Lakini ukisema una nguvu, kuna tembo ana nguvu kweli kweli. Ukisema sijui una nini, mchokozi, hakuna umshindi chui jinsi alivyokuwa. Sijui kifanyaje, kuna vitu vyote vile ambavyo sisi na wanadamu na wanyama tunatofautika kwa sababu ya akili tu. Na akili ndio chombo kikubwa kama tuliosikia, na ndio kinachopokea ilmu. Akili bila ya mambo mengine yanataka akili na ilmu pamoja. Ikikosekana ilmu, akili inaweza kwa kuongoza vingine katika masuala ya kiungu, katika masuala ya dini, katika masuala ya kumjua Mungu. Mpaka uwe na ilmu ndio itakayokuongoza kwamba Mungu anasema nini. Urejea katika vitabu Qur'ani, hadithi na wanawazuoni wetu jinsi walivyokuweza kuyapanga hayo mambo. Sasa ilipokuwa akili peke yake haitoshi, ndio ikabidi sasa lazima kuwa na ilmu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Hii ni kuonyesha akili peke yake haiwezi kukutosha wewe. Na ndiyo maana kwa akili watu wengine wanasema wanadamu wametokana na manyani, hiyo ni akili. Sasa akili inaweza ikawa nzuri ikawapendezesha watu wote au ikawapoteza watu wote. Hii akili nategemea yule wa kwanza alisemaje katika kuhusu masuala ya akili. Lakini inawezekana mtu wa mwanzo kwa akili yake alivyoitumia akawapoteza watu wote, kwa sababu watamuunga mkono kutokana na yale aliyoyaelewa yeye kiakili yake. Watamuunga mkono kutokana na yale anayoyaelewa yeye. Sasa ndio lazima kuwe na msaada wa ilmu, ndio itakayosababisha akili ikenda vile inavyotakiwa, hasa kwa upande wa mambo ya dini. Hii tunazungumzia sana katika upande wa masuala ya dini. Dini huwezi ukatumia kwa akili yako, lazima utumie kwa misingi inayotakiwa iliyonukuliwa kutoka kwa mwenyewe Mtume Muhammad na maswahaba na hali kadhalika tabiina mpaka kufikia huko. Si jambo la kuweza wewe kubuni akili yako kwamba hili nataka iwe hivi, hakuna. Mengine ya kidunia unaweza kubuni, hayo ni ya dunia ambayo hayahusiani na swala la kumridhisha Mwenyezi Mungu. Lakini mambo yote lazima yapitie ilmu, ndio itakayotuongoza ukweli wa dini. Tuko katika masuala ya dini. Dini ndio lazima upate ilmu sahihi. Ukipata ilmu ambayo si sahihi, itakuwa imekupoteza moja kwa moja, na huwezi ukaokoka ukapata sahihi, kwa sababu leo kuna makundi mbalimbali ambayo kila mmoja anadai kwamba yeye ni mtu wa dini. Kila mmoja anadai kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kukuongozeni, kukupeleka kwa Mungu. Yako makundi mbalimbali sasa hivi yapo katika dunia yetu hii. Lakini sasa kwa akili uliopewa, kwa akili ambayo Mwenyezi Mungu amekuruzuku, lazima utafute sehemu. Kama wataka dini, tafuta vikundi ambavyo hivyo vina ukweli wa dini kukupeleka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili yako itumie hapo. Usitumie alimradi kasema fulani kwa kumwangalia hali yake, pesa zake, afya yake, nuru yake. Hapana.
Lazima tuangalie hayo anayoyasema, kwa sababu sisi tunatakiwa tuende sehemu ambayo ameiandaa Mwenyezi Mungu ni pepo. Huwezi ukaipata kama hutapita misingi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyoweka kupitia kwa mtume wake Muhammad. Huwezi ukaipata. Sasa wewe wataka pepo, lakini kuna mtu hapa kafanya ujanja ujanja mambo yake, akafahamisha kwamba hii ndio dini sahihi, lakini kumbe kwa manufaa yake, si kwa sababu ya wewe kukupeleka kule. Hapo sasa ndio inabidi tutumie akili, tutumie namna gani tutaweza kufika kwa Mungu. Sio kila mtu anayekuja tu akwambie hivi na wewe unafuata. Hapana, sio kweli. Lazima tuone misingi yake ni nini, na je amenakili kutoka kwa nani na kutoka kwa nani na kutoka kwa nani na kutoka kwa nani, ili tuone huko asilia hiyo analotuambia ni asili sahihi. Lakini sio tu mtu anakuja sasa hivi wewe unamkubali sasa hivi. Kwa nini umkubali sasa hivi? Haya ni masuala ya dini ambayo wewe unatakiwa uende peponi baada ya kuwa uko katika misingi sahihi. Kama si sahihi wewe huwezi kufika peponi. Huyu atakuwa amekupoteza, lakini na wewe mwenyewe hukutumia akili vizuri. Kwa nini umemfuata huyu? Kwa uzuri, au umemfuata kwa nini? Kwa pesa, au umemfuata kwa malengo gani? Lazima uangalie. Kwa leo kuna laghai za namna hiyo za kuwafanya watu wasifike kwa Mungu kwa leo, kwa sababu hawako watu kiikhilasi ya kwenda kwa Mungu, wako katika ikhilasi ya kuangalia maslahi ya dunia yao, lakini hawako katika maslahi ya kuangalia wapi akhera. Hawako hivyo watu leo. Lazima tuangalie sehemu ambayo najua hii kweli na hakika nikifuata hii nitakwenda kwa Mungu. Hii ndiyo lengo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum rizq wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Akhir ya wale muttaqin ni kwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu, fi jannati naim. Hii ndio akhir. Sasa wewe usifuate halafu ikawa hiyo pepo hukuipata na dunia hukuipata, umebaki hapa hapa tu. Haya ndio ambayo lazima tuhadharishane kwa wakati wa leo. Kuna watu leo wamelazimia kuwapoteza watu kwa namna mbalimbali. Sasa sisi kwa sababu sisi hatuna elimu ya kujua kwamba huyu ndiye au siye, lazima sasa tuitafute, kwa sababu bila hivyo tutapotezwa tu. Na ukishapotezwa, huyu mtu wa kwanza akishakupoteza wewe, sasa kubadilika ni ngumu sana. Shati uwe na akili nzuri ambayo utaitumia vizuri kutoka kwa Mungu akupe taufiki. Na ndio maana sasa tunakuta kuna maneno wasema tuwafuate waliotangulia, wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf. Yako maneno ya wanawazuoni, ukisoma Jawhara Tauhidi inakwambia hivyo, wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf, khairi zote ziko katika kuwafuata kidini. Tunasemea kidini hapa, katika kuwafuata wale wanawazuoni walifanyaje, waliotangulia, kuanzia mtume mwenyewe, sahaba, tabi tabiin na kuja mpaka, lakini wale ambao wako katika silsila hiyo, ukitaka kheri uifuate kwa hao. Sasa jaribu kumwangalia huyo mtu anayekuambia wewe katika kuhusu masuala ya dini, hebu mlolongo wake unafika mpaka kwa nani? Isije ikawa hana mlolongo aina yote, kaokota tu hapo, kakutana na mtu akamshibisha hayo, akili yake ikabeba, halafu naye akaja kukubebesha na wewe hapo, huku wataraji utakwenda peponi, kumbe na motoni. Haya mambo lazima tuyaangalie, sio alimradi mtu, hapana. Lazima tuwe na tahakiki juu mambo haya kwamba mimi namfuata nani, kutokana na hali ya dunia ilivyoharibika sasa hivi. Mtu haoni tabu kwa sababu ameshahadiwa mafungu, wewe atakupoteza tu. Wewe ndio maana lazima hii akili, lakini kusoma ni muhimu sana. Bila ya kusoma haiwezekani, kwa sababu kila kitu kina masharti, na masharti hatuwezi tukajua mpaka tuweze kusoma. Ukisoma wewe mwenyewe ujue kwamba mimi nafanya ibada kulingana na kipengele hiki, Mimi nafanya hivi kwa kutokana na kipengele hiki, mimi nafanya hivi kwa kutokana na kipengele vile. Vipengele na wewe mwenyewe unatakiwa nao vijue. Bila hivyo tutaingia kwenye maneno ya mtu mmoja asema, wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu fa amaluhu madudatu la tuqbal. Ukifanya ilmu bila, ukifanya matendo ya kiibada ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu lakini huna elimu, hayo matendo yanarudishwa. Kwa sababu kwa nini hayako katika misingi ile ambayo Mtume SAW sallam ameelekeza? Hii lazima yarudishe. Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatu la tuqbal. Imani ya muqallid ina wasiwasi, maana muqallid ni una imani kwamba unamwamini Mungu lakini unaqallid, huna misingi maalum, unaqallid kwamba huyo akwambia Mungu ni mmoja sawa, lakini je, kwa vipengele gani wewe unaqallid? Kwa hiyo mara nyingi mambo ya kusoma ni hasa kwa wakati wa leo. Sio kila mtu anayekuja wewe tayari umemfuata, unayemwona mbele tayari umemfuata. Kwa nini wewe usiwe na uhuru wa kuweza kumtafiti ukajua huu ni sahihi au si sahihi? Kwa nini? Sijui naeleweka, sijui. Kwa nini wewe huna uhuru wa kumtafiti huu sahihi au sie, akueleze maneno ndio unafuata? Kwa hivyo lazima tuwe na wanazuoni wetu ambao hao ndio tulioambiwa kullu khairin fi tibai man salaf, khairi zote ziko katika kuwafuata wale wanazuoni waliotangulia. Wa kullu sharrin fi ibtidai man khalaf, shari zote ziko katika kuzusha kwa hawa watu wanaokuja nyuma nyuma. Leo kuna mazushi kwa sababu hawa waliotangulia wameshasema, Mtume ameshasema kutakuja mambo tofauti tofauti tofauti, lakini sasa wewe tamasak, ushikamane na wanazuoni ambao wametangulia. Nafikiri nimeeleweka. Kwa hivyo sisi tunagawanyika katika madhhabu. Wanazuoni wetu waliotangulia wako wamegawanyika katika madhhabu nne. Kuna madhhabu ya kwanza ya Shafii na yuko Abu Hanifa, yuko Maliki, yuko Ahmad bin Hanbali. Hao ndio ambao wametangulia. Kwa hiyo kama utafuata madhhabu ya mtu mmoja katika hawa, huna wasiwasi. Hao ndio tutakiwa tuwafuate. Angalia ibada zako zinamfuata nani katika watu wa madhhabu hayo, unamfuata huyo, kwa sababu wote hao wameangaliwa katika sahihi, wamefuata Qur'an, wamefuata hadithi, kila kitu. Kwa hiyo sisi leo tukiulizwa madhhabu yako madhhabu gani, utasema mimi sina madhhabu. Kama huna madhhabu utafuata nani? Nani unamfuata? Sasa tayari huyu lazima ana wasiwasi huyu, huwezi ukamfuata huyu. Kwa nini akwambie hana madhhabu? Atakuwa anafuata nani? Shetani? Mtu mwenye ukweli atakwambia mimi nina madhhabu. Madhhabu gani? Shafi. Mimi nafuata Shafi. Huyo ndio mwenye ukweli, kwa sababu akulu khairin fi tibai man salaf. Sasa mtu akwambia mimi sina madhhabu, wewe wamfuata, unamfuataje na hana madhhabu huyu? Kwa dini ya kwake hii? Huu ukweli huyu kwa leo atajua ukweli gani? Huyu wasiujue hao, ila huyu ndio atajua ukweli. Halafu asema hana madhhabu, wewe unamfuata. Ukiwa una madhhab tayari unamfuata mtu ambaye ana msingi, ni katika hao tabiina au tabii tabiina hao. Lakini kama huna madhhab, basi kwamba wewe sasa unajifuatilia tu. Kwa hiyo ina maana upo upo tu. Huyo akija akikwambia hivi wafuate, akija akakwambia hivi afuate, utakuwa na njia gani? Na wewe kila siku wamwambia Mungu ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Iliyonyoka ndio haipindi namna hii, ambayo iko moja kwa moja. Sasa mtu asekwa na madhhabu huyu yuko tayari wakati wowote kubadilishwa na mtu yeyote. Akija akimwambia afanya hivi, asema yeye angalia kofia tu, haangalii habari ya kwamba huyu koje, aangalia vilemba tu, madhali ana kilemba basi ajua sahihi. Hapana, haitakiwi hivyo. Lazima tuwe na msingi maalum.
Twamfuata nani? Sisi kwa bahati nzuri huku Afrika huku tuliko huku sisi wa Tanzania wengi ambao madhhabu ambayo tunayo ni madhhabu ya Shafi. Ukisema Safina, Babu Majaa, Duraru, si nini ya Riyadhul Badia, Muqaddima, Ghaya mpaka kufika Minhaji, tunafuata madhhabu ya Shafi. Hii ndio unatakiwa ujue namna hiyo kwamba huyu nemfuata ni Mshafi, anasemaje katika masala mbalimbali ya kindoa ya nini hivi mbalimbali, hapo utakwenda sahihi. Lakini sio mara umerukia huku mara umerukia huku halafu asema sina madhhabu. Haiwezekani. Lazima tuwe na madhhabu maalumu ambayo hiyo ndio itakayotuongoza katika mambo yetu ya kiibada. Mtu kapita hapa kwambia oh sijui nini, wewe wamfuata kwa usahihi gani huyu mtu? Kwa hiyo lazima tuwe na utafiti wa kujua huyu mtu utamfuata ni sahihi kweli, kwa sababu wafuata njia inayokupeleka peponi. Wewe wataka kwenda peponi au wataka ubaki hapa duniani? Sio wataka pepo ya Mungu, ina masharti. Hii ndio namna yake. Kwa hiyo ukimfuata Ahmad ana utaratibu wake, ukimfuata Imam Malik ana utaratibu wake, ukimfuata sijui nani na Abu Hanifa, lakini wote hao wako katika njia sahihi. Ni wewe tu sasa ukimfuata huyu basi utajua huyu amemfuata imam fulani. Na pamoja na kufuatana huko hakutakiwi Waislamu wanagombana. Madhali umemfuata huyu sahihi, umemfuata huyu, lakini hakuna ugomvi. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Leo imekuja furuka kubwa sana, hatupatani. Hatupatani, lakini hayo yataelezwa baadaye. Leo ni kuweka hii jamvi hili la kwamba sisi tuwafuate walio tutafuata katika vitabu vyao. Imam Shafi hivi kama tulivyotaja hivi vitabu tunavyotumia sana sisi ni hivyo. Hata katika itikadi, tauhidi, tunafuata tauhidi ya Al-Ash'ari, ya Imamu Al-Ash'ari, Hasan Al-Ash'ari, tunafuata hiyo Al-Ash'ari na Al-Maturidia. Hao ndio tauhidi iliyonyooka. Wengine tauhidi yao ina wasiwasi, rububia, uluhia, sijui nini kitu gani, hiyo tayari ina wasiwasi, wasifati, wasema wasifati. Lakini ambayo haina wasiwasi ni tauhidi ya Al-Ash'ari, ya Al-Hasan na Al-Ash'ariyya na Al-Maturidia. Lazima uwe na tauhidi aina hiyo iliyonyooka. Tauhidi ni kusoma sifa za Mwenyezi Mungu, kujua Mwenyezi Mungu ukoje, Mwenyezi Mungu anatambulikana kwa vipi, ana sifa ngapi ambazo ni za wajibu, na ana sifa ngapi ambazo ni mahali, na ana sifa ngapi ambazo ni jaiz. Hii ndio tauhidi. Inatakiwa mtu unazijua sifa za Mwenyezi Mungu za wajibu ni kadhaa, za mahali kadhaa, za jaiz kadhaa. Na mitume vile vile wana sifa ambazo ni mahali, na ambazo ni wajibu, na ambazo ni mahali, na ambazo ni jaiz. Hii ndio katika sehemu ya tauhid. Na hii ni elimu ambayo ni muhimu sana kwa kila Muislamu, lazima ajue. Halafu ndio unaingia katika kusoma amali ambazo ni mambo ya swala na nini, lakini kwanza umjue Mwenyezi Mungu. Kuwa muda ni mfupi na ni mdogo, lakini inshallah tutaweza kukumbushana kwamba sifa za Mwenyezi Mungu za wajibu nzipi, sifa ambazo ni mahali nzipi, sifa ambazo na mwenyewe ameshataja sana katika Qur'an. Ukisoma Qul huwallahu ahad inakutosha tu. Qul huwallahu ahad inakutosha kupata sifa za Mwenyezi Mungu. Inakutosha. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo Surat al-Ikhlas. Na ndio maana imeitwa Surat al-Ikhlas kwa sababu hii inamtakasha Mungu tu, hana chochote, hakufanana chochote, ni iko kwa Mungu tu. Kwa hiyo inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu azidi kutupa afya njema ili tuweze kuamiliana na kuwa pamoja katika jambo letu hili. La tadua hapa, alafu Tutawanyike kidogo inshallah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله.